C'est par rapport na conflit yenye Babuyu banasema kama Babembe beko na conflit nabo. Si en soi atuconsidérer kama tuko na conflit na Babuyu, territoire ya Fizi iko, si je ne me trompe pas, na 22 ou 24 groupements, na ile 24 groupements Babembe bana régner au bana diriger 22 groupements na deux groupements autres njo muko Basikasingo moja na Babwari beko na groupement ingine moja. Depuis l'histoire coloniale, Babuyu banajulikana kama ni tribu ya Manyema. C'est bien connu de tous kama Babuyu ni tribu ya Manyema. Balijiretrouver aye mu territoire ya Fizi Babuyu. Wakati balikuwa entre hebo mu maconflits, balijisentir beko mal à l'aise na bengine banduku yabo vers Kabambare. Bakaambia Babelge, sie huku tuko mal à l'aise, mututafutie fasi ingine tutaikala. Babelge bakabashusha Lulenge. Kule kwenye balikuya Lulenge, balikutana kuko batu na beko na ile manotabilité yabo na ile marègne yabo yote iko pale. Maintenant le problème yabo c'est quoi? Balikuya na ile manotabilité yabo, banapenda bakuye baexercer comme balikuwa banaexercer mu Maniema. C'était ça le début des conflits entre Babembe na Babuyu. Parce que balipenda yabo bakuye na ile mapouvoir yote yenye balikuwa nayo bakuye baexercer. Babembe beko mingi mu terre ya Bavira, lakini sijue kama kuko siku bashakaambia Bavira quelque soit toke kapita pale Makobola, akivuka Makobola hii ya huku anakia sema niko tu kapita. Sijui kama biko na kama vinakuwaka. Na wakati baliachiwaka hii groupement, bale batu balikutanywaga mule na ile manotabilité, bakapewa bushefu de groupement, Basikasengo mkamate bushefu de groupement, lakini bale Babembe beko mule banakutaniwa na ile manotabilité yabo, amuta inyang'anya na amuta ihamisha. Voilà le conflit yenye bo banasemaka ke Babembe bana baenvahir. Babembe abakuenvahir Babuyu. Maintes fois tunawatafutaka hapa Babuyu tuongee nabo, banakimbiaka. Maintes fois mutaenda pana nabo programme mukuye tuongee, Babuyu amutabaona. Pourquoi munakimbiaka? Quand vous arrivez hivi njo museme muko na problème, mais wa Babembe banabaita mukuye tuongee, vous ne voulez pas venir. C'est pour autant dire que muko munasema vitu vyenye mwe peke amumaîtriser. Ingekuwa seme muna maîtriser histoire, peut-être amungesema kama muko na conflit na Babembe. Et si vous parlez de conflit na Babembe, mwitafutie fasi ingine, pas ku Babembe. Si ya conflit ku Babuyu, je répète, mwitafutie fasi ingine, hapana ku Babembe, parce que Babembe abakubaenvahir, par contre walibapokea, munakia bageukia chui. Merci.
Ujambo kiongozi.
Si jambo ndugu mtangazaji.
Upo kwenye AC Company TV, chaguo la wengi, huenda ungejitambulisha.
Ndio, kwa majina ni Waime Bwenge, kiongozi wa Emo ya Mbondo Uvira town na territoire.
Asante sana. Tumekuona kwenye mazungumzo ya kutafuta amani ambayo yameandaliwa na shirika la HDC. Kwanza umepokeaje mwaliko?
Ndio, HDC wamenikuta nyumba kwenye ofisi na wameniletea mwaliko kwenye ofisi. Ni hapo nimepata huu mwaliko na nikawa nimejawa na furaha, sababu mazungumzo ya amani ni mazungumzo ambayo yanatulenga sisi sote.
Kila Mkongomani niseme.
Yes.
Na ni mara ngapi una participate au unashiriki kwenye mazungumzo ya kutafuta amani? Maana nahisi hili sio la kwanza.
Ndiyo, nafikiri itakuwa mara ya tano au ya sita tunashiriki katika vikao vya kutafuta amani.
Na katika ushirika wako katika hivyo vikao na leo umeona tofauti gani?
Ndiyo, tofauti kidogo ambao nimeona ni kwamba viongozi wa serikali wamekuja na wanakaa kabisa, wanafuatilia mambo yanavyoongelewa.
Tofauti na siku za hapo nyuma au vikao vingine, wanakuja wanafungua mkutano na wanatoweka, wanaonekana tena siku ya kufunga mkutano.
Ina maana kipindi cha nyuma nisikukate kauli, ni kwamba viongozi wa serikali zetu walikuwa wanakuja kwenye vikao kama hivi na wanafungua tu ukurasa wa kikao, mwisho wa siku wanarudi, kisha tena siku ya kufunga anakuja anafunga.
Na anapotea kabisa, ya ndo anaonekana, yes.
Kwa hiyo ndio kwanza tofauti ambayo uliona. Endelea.
Na hiyo inafanya wao wasijue nini zaidi sana malengo ya watu.
Okay.
Na jambo lingine ni kwamba walimu tuliokuwa nao leo nimeona wameingia kabisa katika uketo wa kuonesha watu namna gani kubadilisha mafikiri yetu kwa kuleta amani. Tofauti na siku zingine watu wanakuja wanaambiliwa mambo juu juu, sio kindani kabisa kama hivi.
Ina maana unataka kusema kwamba leo viongozi wa serikali wamepata nafasi ya kuwajibika pamoja na wakaaji na walioandaa mazungumzo haya mwanzo mpaka kabisa mwisho, maana leo ni siku ya pili.
Haya, ndio
Vizuri sana. Sasa tukizungumzia katika swala zima la kuhusu amani, huu mfumo wa leo ulihusu makundi ambayo yanayoshikilia silaha na watu wanaoishi katika swala zima la Fizi, Mwenga, Uvira na Plaine de la Ruzizi. Upande wako kiongozi, umejifunza nini hasa katika mfumo wa leo?
kitu ambacho nimejifunza ni kwamba mazungumzo ya amani lazima iendee wale walengwa. Walengwa ni kutaka kusema nini? Wale watu wenye kuishi yale matatizo.
Matatizo.
Sababu tukija kuyafanyia Uvira, tuyafanyie Bukavu, na wale wenye kuishi matatizo wapo ambao wanaweza wakachukua jukumu zao, kuna utofauti kabisa.
Ina maana wewe ungetamani siku moja vikao kama hivi vifanyike sehemu husika na wale walengwa zaidi.
Aya, tuseme vikao kama hichi, twende Mikenge, twende sijui Tombwe, sijui wapi, tunafanya kikao pale na watu wale wale watu ambao wanasumbuka na ile vita wana participate pale, ni vizuri zaidi.
Nikichunguza kuhusu kwanza declaration ambayo mlifanya siku za nyuma, nikiingilia katika swala zima la jambo ndio kuhusu Mikenge, mlishtumu akina nani?
Yeah. Katika ile kikao tumeshutumu wakina Ngumino sababu na ndugu yao Makanika ambao wamefanya kitendo kile cha kufanya mauaji pale.
Na wapo kwenye hichi kikao hao ambao mliwashutumu wamewakilishwa hapa, na leo tunatafuta amani. Ni kipi ambacho unaweza kuambia ulimwengu na kufuata? Leo mmekaa kwenye hichi kikao wote watu ambao mliwashutumu.
Ndio kitu nataka kusema kwamba kuwakilishwa na mtu kuja peke yake kuna utofauti.
Sawa sawa.
Sababu kama mtu amekuja mwenyewe anachukua jukumu ambalo mwenyewe amejua ni mimi nimechukua ili jukumu, lakini amewakilishwa, ule mtu atakuwa na uoga wa kuchukua decision kubwa.
Yeye binafsi.
Kukiwa kusaini mkataba wa kusema tuache magombano, je, ule ambaye amewakilisha mtu atachukua hilo jukumu? Itamuomba aulize aseme nini, na wakati atakaporudi aseme kule mimi nimechukua jukumu la kusema tuache magombano, mara imemgeukia yeye vita kwake.
Fikirie. Maana hata kuwa yeye mchukua maamuzi.
Yes.
Na tukiangalia katika mikutano ambayo umeshawahi kuparticipate kiongozi, umesema kama ni zaidi ya mara 5. Na kwa nini walengwa zaidi au wakuu wanaongoza hizi vurugu vurugu katika nyanja za juu huko hawakuwa na muda wa kufika ni vikao kama hii? Nini hasa tatizo?
Tatizo kubwa kama hawafiki kabisa ni kama vile mapatano yao na serikali haifikii, sababu mara nyingi wanashutumu serikali haijibu kwa maombi yao, na hicho ndo kinawafanya wao kutokuja.
Kwenye AC Company TV upo sasa hivi na Wabembe na komuniti zingine zote wanakufuata. Kisha kikao hiki unawaambia wategemee nini?
Tegemeo ni kwamba kila mtu achukue conscience yake ifanye kazi kwa kusema tumesha kimbia sana, milio ya masasi imeshalia sana katika maeneo yetu, wamama zetu, watoto wetu wameshapata majeraha mengi sana kwa ajili ya vita. Kila mtu conscience yake ifanye kazi na tuseme tuache vita, tuishi kwa amani kama tulivyokuwa tangu zamani.
Upo kwenye AC Company TV, chaguo la wengi, na ni kipindi kipya kabisa cha tuchambue yanayojiri. Unawaambia watazamaji tofauti kwanza na haya leo, unawaambia watazamaji nini kuhusu haya? Kila mara tunakuona kwenye AC Company TV na unazidi kabisa kuipa nguvu AC Company. Upande wako
Ndio, kwa upande wangu kwamba kazi za AC Company ni kazi ambazo mimi binafsi zinanipendeza na zinanifurahisha, na ndio maana mara nyingi ninawapa nguvu Kwenda kuwaona na kuwapa nguvu ili waendeleze kabisa hiyo kazi, sababu ni kazi inatusaidia sisi sote kupasha habari, kuzipeperusha huko na huko. Kwa hiyo naweza sema kwamba AC Company ni chaguo langu binafsi na nitapenda zaidi sana wengine wanifuatilie wachague AC Company.
Tunakushukuru.
Asante.